Kuzo, ulisema tuonaniange kwa mazishi. Hmm? Kitu yenye mother ama mzae, uncle na auntie waliulizana, si hata tu kukua, lakini ile beef ilikuja ikageuka yetu. But ni life. Hmm? Alafu auntie, ni nini mum na dad walikufanya mkiwa na uncle? Why do you hate us so much? Mbona unataka kuona nikifail, auntie? Hmm? Uncle, tulikukosea wapi? Juu hata CV tuitishagi, ndio uko na opportunity ya kutupatia kazi, ama unaogopa tusikupite, tusisaidie kina mum na dad? Hmm? Yaani family siku hizi ni jina tu. Siku hizi hata the people we meet along the way, they are the new family. Lakini we uncle, hata sijui the last time nilipiga simu yako, hata unakuwaga na namba yangu, uncle? Hmm? Auntie, uliambiaga mtoto wako asiniongeleshage. But ni life. Hmm? Hiyo ndio the new family siku hizi. Yaani siku hizi stranger ananisaidia kuliko wewe, kuliko wewe damu yangu. Hmm? Yaani aim yako ni kuona sisi watoto wa sister yako na brother yako tukifail. Hmm? Siku hizi hakuna kukanyagana mwingine aone mbele asaidiane. Mm-mm. Tulikoseaga wapi? What if tuache kupatanaga December kuonyeshana ni nani ana make it in life kuliko mwingine? What if we go back to being the people that we are? Alafu shosho na guka. Hmm? Mbona mna treat mom na dad vibaya? Ama ni juu hawana ile gari yenye uncle alikuja nayo December? Hmm? Ama ni juu watoto wa auntie na uncle walishuka ndege na sisi bado tuko tu hii mtaa, eh? Shosh, tunakujaga kukuchotea hadi maji. Lakini shosh, watoto wa auntie wa majuu akikuja, shosh, tutambuagi tena. Hmm? Damu ilishachaga kukua mzito. Siku hizi mfuko ndio inaongea. Lakini si ni akina nani? Si tunategemeaga tu God. Juu hata tangu niambia uncle nilimaliza shule, nishapata hadi familia. Bado nangojaga uncle arespond, anipatilishie kazi. Miaka ya kuandikwa ishapita. Niko karibu kuacha kukua youth. Niko karibu kupita miaka ya kuitwa.